Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Uko vizuri kabisa.
Nipo ya namshukuru Mwenyezi Mungu.
Taarifa zinazohusu usajili ni zile zinazomhusu mchezaji wa Vipers na Young Africans. Inasemekana kwamba kuna mazungumzo ya karibu sana ya Engineer Hersi na mchezaji huyo kutua Jangwani pale mwezi Januari kwenye dirisha dogo. Hizi taarifa zimekaa vipi Nassoro? Na nikukumbushe tu katika dirisha kubwa lile mchezaji huyo huyo Wekundu wa Msimbazi walikuwa wanamuhitaji na ikasemekana kwamba nafasi yake ipo pale Simba, ila haikuwa hivyo. Lakini tunasikia tena Young Africans, vipi tena mmeanza kuchungulia kama timu kubwa zinavyochungulia na kuibiana wachezaji?
Shehe wangu mimi ndo binadamu wa kwanza kumuongelea. Sasa hivi kila mtu atamuongelea. Mimi ndio binadamu wa kwanza kumzungumzia Okello. Nilisema Simba kanuni yao kutaja majina ya wachezaji, Yanga kanuni yao kusajili wachezaji yao. Niliwaambia Simba wamemzungumzia Okello, ila Okello atavaa jezi za njano na kijani. Shehe wangu niliwahi kuzungumza ndani ya Afrika Mashariki na Kati hakuna mchezaji asotaka kucheza Yanga. Okello si mmoja tu atajiri. Okello kapigiwa simu moja tu.
Pokea.
Sasa unakosa kupokea simu Engineers? Wewe kuna binadamu anataka kupigwa na Engineers? Wewe hutaki kupigwa na Engineers?
Mimi tena Nassoro.
Si unataka? Hakuna asotaka kupigwa simu na Engineers. Simu moja tu wa! Okello kajibu ya. Upande wa pili kimya, bado saa muda na dakika Okello avae jezi ya Yanga.
Kwani jambo limeisha baada ya simu?
Nakwambia tena bado saa na dakika na muda Okello avae jezi ya Yanga.
Unaiona vipi sasa nafasi ya Okello Young Africans?
Anacheza Okello, ukizungumza balaa zito. Balaa lingine mjini limeingia. Waambie balaa lingine mjini limeingia. Balaa lingine mjini limeingia. Okello hakuna mtu asiyomjua ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Juzi niliwaambia mashabiki wa Yanga wakakae wakaangalie wa Angola. Yupo mchezaji wetu jana akacheza dakika 70. Wameona?
Namzungumzia Depo. Yule tayari ni Young Africans Nassoro.
Nimekuambia umemuona? Jana akacheza dakika 70, umemuona?
Mimi nimemuona bwana.
Ile mashine ya Young Africa. Nimewaambia mabeki wao wajinoe. Na niliwaambia wana Yanga, Angola inacheza, mchezaji wetu anacheza.
Inasemekana kwamba ni chaguo la Pedro Goncalves, kocha wa Young Africans.
Ya, kocha wa Yanga Africa. Si ushaelewa? Kwa hiyo bado muda na sana dakika. Naye atakuja Yanga Africa. Shehe wangu nimekuambia tunaenda kufanya usajili ambaye kuna baadhi ya timu hazitokuja.
Yaani zisije uwanjani.
Babu jana si umemuona mwanaume anavyounguruma na Angola yake, si umemuona mwanaume anaunguruma na Angola yake. Sasa yule ndo kaja kusimama pale. Huku Okello, huku anatokea Pacome Zouzoua, yeye anaunguruma pale, balaa inakuwaje? Si utasema timu ya taifa hii? Wao waendelee kusoma albadili, Yanga wanaendelea kusajili.
Nassoro, kama unatoa vitisho mapema, angalikuwa sajili zinakuaga kama kamali muda mwingine.
Shehe wangu inakuwa kama kamari, lakini wachezaji wanaotoka Angola, Uganda, ndani ya ligi wanacheza.
Tarajie kiwango bora kwa
Tutaja sasa, si umeona wanakotarajia nini? Shehe wangu mchezaji akicheza Yanga, hata kama akiitwa timu ya taifa utajua huyu mwanaume katoka Yanga. Hadi mchezaji anaocheza Yanga, hata akienda kwenye timu yake ya taifa utajua huyu mwanaume kweli katoka Yanga. Umemwona Dube? Prince, umemwona jana?
Prince Mpumelelo Dube na Zimbabwe yake kaingia kambani.
Umemwona Dube? Sasa kaangalie wachezaji wote wanaotoka Yanga Afrika. Yanga hawabahatishi kwenda kusajili hawa wachezaji. Sisi tunataka kwenda hatua robo finali au nusu finali klabu bingwa. Ndio maana usajili unaenda kufanywa kwa namna hii. Sisi tunawaomba mashabiki wa Yanga wawe kama wapo Moshi. Kule Moshi kila mtoli nyama anazisubiri chini. Kwa hiyo wale mtoli wasubiri nyama chini. Mazuri yanakuja. Wachezaji wetu wapo na waambia ikicheza Uganda wamwangalie Okello.
Ikicheza Angola tumwangalie nani? Depu. Yanga Afrika hiyo.
Na ikicheza Zimbabwe?
Prince Dube. Ikicheza Mali unaenda kumwangalia nani?
Djigui Diarra.
Djigui Diarra. Hao Yanga wanawazungumzia.
Vipi kwa kiwango cha Djigui Diarra? Ameanza kwenye kikosi cha kwanza cha Mali na kile ambacho alikionyesha kwa dakika zote ambazo alitumikia kiwanjani. Unamtazamaje Djigui Diarra?
Djigui Diarra kwa sasa hivi nakwambia, mimi nashangaa kwa nini apewe tunzo. Kwa sasa hivi Afrika akikosa kuwa namba moja, namba mbili Djigui Diarra. Kwa sasa hivi Afrika akikosa kuwa namba moja Djigui, basi wa pili Afrika. Makipa kama Djigui Afrika unatafuta, unaenda kumpata National Al Ahly na Mamelodi Sundowns, basi wengine wote wa kawaida. Kwa hiyo ukimtangaza, ukimsema Djigui Diarra, umesema kipa mkubwa sana barani Afrika. Kwa hiyo jana kaonyesha kiwango kizuri. Magoli kama yale anafungwa yoyote. Si unajua Mali watakaa chini, wataenda kujipanga chini ya Diarra, watarudi vizuri, watafuzu.
Lakini performance ya wachezaji wa Young Africans ambao wako AFCON, unadhani kwamba wakirudi watakuwa wameongeza kitu na uzoefu mkubwa kutokea huko?
Uzuri wake nachokiona mimi, tujipongeze wana Yanga Afrika na tujisifie. Wachezaji waliotoka kikosi cha Yanga Afrika kwenda mashindano haya mpaka sasa hivi wachezaji wote walioanza, wachezaji wote wameanza na wachezaji wote wameonyesha kiwango. Kwa hiyo manake tunategemea watavyorudi kiwango chao kitaongezeka.
Wengine wanasema labda kutumika sana kutapelekea kuchoka kuelekea kwenye michuano ya vilabu vyao.
Hakuna mchezaji akipumzika tu dakika 70 nani masaa 72 anacheza. Si ushaelewa? Kwa hiyo sisi hatuoni kuchoka. Sisi tunawaambia, tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu wapambanie mataifa yao, wasiumie, wasipate majeraha, warudi salama. Pia vile vile angalau mchezaji wa mpinzani, hila kwa vile ipo timu ya taifa, tunamwombea Mwenyezi Mungu majeraha aliyompata, Mungu amfanyie wepesi, apone majeraha Yakubu, kwa sababu leo Yakubu hatocheza timu ya taifa.
Yakubu Suleiman.
Yakubu hatocheza timu ya taifa, kapata majeraha. Nadhani labda mashindano mpaka ataisha Yakubu atakuwa hayupo.
Ni taarifa mbaya sana kwa timu ya Taifa Stars.
Kwa taarifa mbaya kwa timu ya taifa na Watanzania, kwa sababu kwa timu yetu ya taifa ilivyoondoka, Yakubu ndiye aliondoka kipa namba moja. Ila kwa taarifa ninazozipata kutoka Morocco, Yakubu kaumia, anatembelea magongo. Taarifa ninazozipata Morocco, kwa Yakubu kaumia, anatembelea magongo. Kwa hiyo hatutakuwa naye kwenye timu ya taifa. Dua na sala tuwaombee kama Watanzania wenzetu, na sisi Watanzania ndio timu yetu. Ukitaka Tanzania timu yako, usipotaka Tanzania timu yako. Kama Mtanzania timu inakuhusu. Mashindano ya mwaka huu magumu, watu wamejiandaa, na nawaomba wachezaji wetu wajiandae, wajitume, wavuje jasho la damu, wavuje jasho la damu. Ukileta masiara unapigwa mvua,
Leta
masiara unapigwa mvua. Kama umeona watu walivyojiandaa, ukileta masiara unapigwa mvua. Ila mpaka sasa hivi hakuna timu iliyopigwa mvua.
na maana kwamba tufunge mkanda kweli kweli.
Tufunge mkanda. Mpaka sasa hivi hakuna timu iliyopigwa mvua. Kwa hiyo tufunge mkanda, tujitume, isiwe sisi ndo watu wa kwanza kwenda kupigwa mvua. Tufunge mkanda, tupambane. Mashabiki, wachezaji, viongozi wote we pamoja, tuombe dua na sala waliokuwa Morocco pamoja na Tanzania. Tuombe dua na sala timu yetu ishinde. Kwa sababu sisi tunahitaji timu yetu ishinde. Tuna hamu ya mashindano haya, tumfunge mtu. Haya mashindano si hatujawahi kumfunga mtu, shehe wangu. Ila tukaweke historia kizazi hiki. Hayo yote yanawezekana mpira wa sasa. Mpira wa sasa una mwenyewe. Muweke chuma, rudi weka parking. Tutoke dakika kwanza au ya pili bado hawajakaa sawa. Tushambulie, tupige moja, turudi, weka ukuta Benini. Gamondi namjua.
Hiyo ni falsafa ya Gamondi.
Gamondi namjua. Kama tukipata goli moja tunafika nao mwisho. Utaniambia kama tutapata goli moja, ninavyomjua Gamondi, tunafika nao mwisho.